Nilikuwa natembelea leo hii ni kuonyeshe mambo yote ambapo yanapofika kwa hivi sasa.
Mm.
Kutokana na kiwanja changu kule Uterere na kingine Maramvya, na mradi jinsi unavyoenda siku baada ya siku, ili ukawa unajua, maana wasisemi kwamba unaona mume anakaa anamficha mke vitu nini, kukosa kujua na kukosa kuelewa.
Mm.
Inaweza katokea sababu yoyote ile ya kujipangia sisi, isipokuwa Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kupanga.
Mm.
Ikatokea sababu yoyote ile, wewe ukuta unajua kama kuna miradi ambayo mume wako alifanya nini, amekuachia, na ujue jinsi utakavyoangalia familia vizuri. Kwa hiyo ndio nikwambia tu ni kwamba kuanzia hapa hivi hadi kufikia huko kote huku, yote miradi yote ambayo nimesha kuandikia.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Waalaikum salam.
Mpaka sasa hivi.
Salam. Karibu.
Asante sana.
Kwema za huko.
Kama alhamdulillah. Tujambo.
Jambo
Samahani kwa dharura.
bila samahani.
Unajua pashakuwa kama nyumbani.
Na jisikia amani na huru.
Pakiwa sababu yote ya kutufanya labda tunahitaji ushauri wenu, mwongozo wenu.
Na
Nimeshatuambia milango iko wazi kwa ajili yetu.
kweli kabisa.
Na bila kuchelewa, nimakuta mko kwa maongezi, ni ratiba fulani ndio mnapanga panga. Kiufupi nimekuja labda tuseme sijui niite malalamiko ama kutaka ushauri. Najua leo tuambia tatizo linapopatikana basi na solution pia inakuwa imepatikana.
Malalamiko kuhusu
Kuhusu Linda.
alilinda kafanya.
Linda kwanza, kitu ambacho kanifanyia mimi kama mimi kimenistaabisha sana, yaani nimestaabika sana kabisa, hadi sasa siamini wala sikielewi, sikubali, ila ndivyo ilivyo. Wazazi wangu, mwezi mkaamini, kumuongoza mwenzangu ilikuwa shari. Linda kanitukana, kanitolea ukali, yaani matusi yale ya kilana, kauli zile chafu ambayo zisiyostahili mwanamke kumtamkia mwanaume. Alafu vile vile Linda ni mtu ambaye anafahamika kama mcha Mungu. Linda ni mtu anaonekana mwema. Linda ni mtu ambaye anaonekana kabisa anatembelea katika misingi ya dini, ila sivyo. Inakuwa ni ule msemo kabisa wanatuambia kila king'aracho si dhahabu. Naomba mzidishe umakini, muwe waangalifu sana.
Samahani kidogo, mimi siko katika ule.
Ndio
Huyo mwenye uko naongelea Linda yupi kwanza? Linda huyu mtoto wetu au kuna Linda wengine mwenye unazungumzia?
huyu ambaye nimetaka kumchumbia, wakati nimeenda mbele yake kumletea habari za uchumba nimchumbie, huwezi kuamini kabisa, nimekuwa chanzo ya kumwagia maneno ya laana kabisa ambayo nilikuwa sitegemei. Nimestaajabu sana.
Sikia nikwambie kijana, labda sijui utakuwa umejidanganya, labda utakuwa umejisahau. Kwa jinsi mimi tulivyomlea Linda mwanetu hawezi kufanya kitendo kama hicho, wala hawezi kabisa.
Hapana. Hata mimi sikubaliani na wewe kwa kweli.
Yani hapo tunaona kama tunastaajabika kusikia masuala kama hayo.
Tusamehe kweli. Yaani mimi labda nafikiri kama
Labda sijui itakuwa imetokea kwa sababu nyingine.
duniani kuna watu wawili wawili wanafanana. Wenda umekutana wengine mtu anafanana Linda, lakini sio Linda huyu huyu mtoto wetu, hapana. Hawezi kuwa hivyo.
Mtanisamehe na kingine sasa cha niseme ambayo yote tisa ili sasa 10. Mimi mwenyewe nimeshamshuhudia kwa langu jicho akitoka nyumba ya mvulana. Linda ni mtu ambaye anatembea na wavulana katika
Hapana, hapana, si kweli.
Hapo sisi tunafika tukosea adabu.
Hapo kwa kweli hata na sisi hatuwezi kukubalia swala kama hilo.
Yaani hapo kwa kweli unavuka mipaka.
wazazi wangu,
Kwa jinsi
Yaani hapo kwenye Afrika
usijali wala
tulivyomlea Linda sisi hapa, yani kwa kweli hapana, mambo kama hayo hawezi kuwa nayo.
kwa kweli utakusamehe, umevuka mipaka.
yaani
Labda utakuwa tu na mambo tu mengine tu na shida nyingine, ile tu kwamba kuna mtu mwanzo, kuna mtu unaweza kumfuata labda hajajisikia bado vizuri,
Au kuna
sio hivyo.
labda ile hasira tuseme, yani anakuwa unakuja kumwekea mambo ambayo yeye hawezi kufanya, kwa sababu hapo ni kama umekuja kutuchafua sisi wazazi.
Wazazi wangu, nimekuja kwa nia njema.
Ina maana kama sisi tunalea watoto wa kwenda katika utovu wa nidhamu na nidhamu na heshima na watu.
Samahani kwa hilo.
Babangu, mimi namuogopa Mungu, namheshimu Mungu.
Kwa kweli hatutakuelewa. Hata kuelewa kabisa. Kwa hiyo tutafadhali sana kwa heshima yako.
Lakini mimi na swali. Wenda umeamua kupanga maneno kama haya kuchafua mtoto wetu na kuchafua familia yetu kwa sababu unamfuatilia siku nyingi sana, amekukataa, wewe amekwambia kama hakukupendi. Kumbuka kama mapenzi hayalazimishwi.
Labda itakuwa hivyo.
Na amekwambia umpe muda siku nyingi sana, kwambia nipe muda nifikirie, nipe muda nifikirie, lakini wewe na umefika mipaka, unafika nafasi mbali, unafika hatua ya kumsingizia maneno ya kumchafua binti yangu. Hapana, kwa kweli hakutanisamehe
Kwa kweli samahani kwa kweli. Hapo tu ungeondoka, inshallah siku nyingine labda utakuja kuzungumzia nani.
tena. Naomba tu uondoke, maana hapa naona hata hali ya hewa umeshaichafua, maana hapana kabisa, umeshaniharibia, yaani hata kichwa chako kiko hapa.
Ungeenda tu kabisa. Maana hapo umeshachafua kila kitu. Hata mipango yote nilikuwa napanga na mke wangu hapa, yote umeshaharibu.
Samahani sana, tunashukuru, tunaomba uondoke na mtoto wetu tamtafutia mwingine kijana mstaarabu mzuri, maana naona wewe unafika pabaya.
Kwa hiyo tu ungeondoka alafu tu kabisa.
Naomba uondoke, tunashukuru sana.
Asanteni.
Kwa heri, kwa heri.
Ingawa baba ni wa kwanza, samani. Lakini baba ndio mjuzi zaidi, naomba waoneshe kile ambacho kilichokuwa sahihi.
Bila sababu. Sawa.
Tunashukuru, naomba uondoke kwa heshima zako hapa kwa hali ya hewa.
Shukrani. Asante. Haya.
Mke wangu naona vijana siku hizi. Yaani anakuja tu hapa tu, mimi nimefanya hivi, nimetukanwa, sijui nimevunjwa heshima.
Binadamu wetu tumeheshimu, tumemthamini, tukaamua kumpa binti, tumuozeshe binti yetu.
Tusichukulie tu mambo kwa nani?
Unajua Linda anakaribia kufika, twende tu sebreni, tumsubiri Linda aje, tutajua cha kufanya.
Hasira. Kwa hiyo tumsubiri. Chochote cha kufanya. Yeye mwenyewe atatujua kisa atakavyotueleza.
Lukaya,
Mwalimu
mimi nimerudi, japo nimekwambia usinitafuti, tumemaliza. Mimi nimesema tu kwa sababu ya hasira. Mimi ni mzazi, mimi ni mwalimu wako. Roho hainipi hata kidogo, hainipi kabisa eh? Nimeshindwa kuendelea, nikasema acha nirudi nyuma nimuulize mwanangu sababu gani hataki kutoa password msimu eh? Naambie basi, usinifichi kitu eh? Kama umekataa kusema sababu ya wale wifi yako, mume wako, nani, naambie mimi ni msiri, mimi ni mwalimu, ni msiri kutunza siri za wanafunzi wangu.
Mwalimu wangu, wewe ni ustazi wangu, nikuzoea muda mrefu sana, lakini sasa nisikufiche tu, kukataa kutoa password kwa hii simu ina sababu.
Naam, ndio. Naam. Sababu gani?
Hii simu ina makubwa mengi tu sana ambayo ingenifanya mimi nikaaibika kwanza, wewe mwenyewe ungeaibika, familia yangu pekee ingeaibika.
Mume wako nasemaje? Makubwa gani hayo jamani? Umeua, umeiba, ukashikwa, ukapigwa, wakakukamera ukaweka kwenye simu.
Bora hata ningekuwa nimeiba, maana kuiba si aibu kama kitu chenye kiko humu ndani.
Umefanya nini? Mbona nitisha? Kuna nini sasa?
Pana picha za ajabu ziko humu ndani ambazo zinaashiria kwamba nipo pamoja na mwanamume mwingine.
Subhanallah, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kuna picha za
Kuna picha za maajabu humu ndani.
Mola, nishike roho yangu.
Sasa nimeona bora nisitoe hiyo password, bora nisitoe na bora niende nyumbani kuliko kutoa password humu ndani.
Hivi kweli mtoto mwanamke, Lukaya mwanangu kipenzi, kwa nini unafanya yote eh? Umekosa nini kwenye hii nyumba? Una nyumba nzuri eh? Mashallah, mume wako anakujali, anakupenda, anakuhudumia eh? Kile unachohitaji unakipata kwa muda wake, hakucheleweshi. Bwana mzuri eh? Mwenye hikma, mwenye mapenzi kwa watu wote, mkubwa mdogo, wote wanamsema vizuri. Aje tu mfanyie unyama kama huyu eh?
Mwenyewe nashangaa, sikutegemea kama hivi anaweza akatokea vile.
Kwa nini si wanawake haturiziki? Kwa nini haturiziki?
Sikutegemea kwa kweli haki, na wala sijapanga kufanya hivi, ila ndio imeshatokea sasa, nifanye nini?
Umepanga, maana ungekuwa haukupanga ungerizika na mume wako, ukarizika na maisha yako. Kwani huyo anayekufanyisha yote hayo ana kitu gani hasa cha kumzidi mume wako? Ana kitu gani hmm?
So shangazi, ndio imeshatokea hivi.
Ana maisha gani au ana uzuri gani au ana lipi la kumshinda mume wako?
Ndio imeshatokea sasa, nifanye nini? Na uamuzi ushatoka.
Mwanangu, acha kuchezea ndoa. Yaani umechezea ndoa, umechezea shilingi juu ya tundu la choo.
Nifanye nini?
Kwa nini unafanya hivyo lakini? Unatuharibisha sisi wanawake. Hauriziki, hautosheki. Unataka nini? Hivyo unajua adhabu ya mwanamke kuzini akiwa kwenye ndoa lakini mwanangu, unajua adhabu hii? Ni kupigwa mawe mpaka afe. Adhabu kama hiyo kabisa. Utaistahimili kama wewe?
Nafikiri acha tu nifanye kilichosemwa hapa, acha tu niende nyumbani.
Mwanangu, mimi sina hata la kukusikiliza tena.
Maana
Sina cha kukusikiliza, ila nakwambia wallahi, suma wallahi, na hapa nikiwa chini ya mbingu saba, hii ndoa utaijutia. Utakapopanda unashuka kama popo iliyokosa kikao, utajutia hii ndoa unayoichezea kama mpira. Tena mimi naenda nakasirika, roho inaniuma, inaniuma zaidi ya kuuma. E Mwenyezi Mungu, utakuwa shahidi kwamba namwambia mwanamke.